Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna habari inayohusu kazi ya Harmonize pamoja na Abby Chams. Hapa nazungumzia Me TOO. Tunaona imeweza kushika namba moja katika nchi mbalimbali, lakini pia ngoma hii imeweza kuweka rekodi kubwa sana katika mtandao wa YouTube. Ndani ya miezi 2 ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 10 katika mtandao wa YouTube na kwa mafans akiwemo Abi Kubanga aliweza kufurahia ushindi huo ambapo tunaona ameweza kuelezea kazi hiyo ya Me TOO jinsi inavyofanya maajabu na imeweza kufikisha idadi hiyo ya viewers, kwa sababu tunaona sio muda mrefu sana, ni miezi 2 tu kufikisha milioni 10, inaonekana ni mafanikio makubwa, na kama ni mfuatiliaji mzuri ni kwamba hii ndiyo project ambayo Harmonize pamoja na Abby Chams wameweza kuwa success. Sasa Abi Kubanga amesema kwamba Konde ulituahidi Me TOO ikifikisha milioni 10 unaachia dubwana lingine. Haya sasa Me TOO imetoboa milioni 10, kazi kwako kutimiza ahadi. Maana yake ni kwamba baada ya kufikisha milioni 10 ngoma hii ya Me TOO, Harmonize alitoa ahadi ikifikisha milioni 10 anatoa ngoma nyingine, na tayari kuna ngoma inasemekana kwa wameshafanya tayari, inaenda kwa jina la Lala, ambapo tunaona Harmonize ameshirikiana na Abby Chams. Tayari ngoma hii imeshafikisha milioni 10 na inaonekana kuwa namba 10, namba 10 katika top music video katika mtandao wa YouTube. Sasa baada ya maneno hayo ya Abi Kubanga kusema kwamba Harmonize aliwaahidi mashabiki kwamba akishafikisha milioni 10 ataweza kutoa ngoma nyingine. Mmoja anasema hata hama afanye nini, mimi ni shabiki yake forever. Mwingine akasema kwamba let's go Konde. Mwingine akasema we love Konde for life, atimiza ahadi yetu, aachilie kweli nami nakumbuka. Ehe, Konde achia dubwana. Ehe, mwingine akasema acha furaha nayo ifike milioni 10 ili ngoma kali kinoma. Nasema aiache furaha nayo pia iweze kufikisha milioni 10. Nasema Broski Abi Kubanga, umeshapewa habari kuwa Abi tayari ameshatimba BET Award? Ushapata habari? Kwa tayari mwanadada Abby Chams ametimba katika tuzo za BET Award. Mwasema tena ajue kabisa wana gang tuna mzoom tu, acha kwanza Kubanga Abi kawa nominated BET, kwamba ngoja kwanza tuchukue kwanza tuzo kwanza BET kwanza, alafu then tuangalie project nyingine. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuchukua tuzo na Abby Chams itakuwa ni tuzo kubwa, lakini pia mashabiki watafurahi sana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.